Hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii niko hapa kukujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama bado hujasubscribe na unaitembelea kwa mara yako ya kwanza Fredy Mastory, gusa maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu taarifa za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda, bwana, taarifa ambayo nimeweza kusogezea siku ya leo ikimhusu mtu mzima Harmonize. Bwana Harmonize tena leo hii amegeuka kuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya kuweza kuonekana pamoja na Kajala wakiwa katika fukwe za bahari wakila bata. Sasa katika bata hiyo walikuwa wameenda pamoja na ile gari ambayo basi alikuwa ameweza kumwandalia Kajala ama zawadi ambayo basi tuliweza kuona kuna gari mbili ambapo majuzi Harmonize aliweza kuzishusha pale Konde Gang HQ ambazo basi aliweza kuzileta kwa ajili ya zawadi ya kuweza kumpa Kajala. Katika gari hizo mbili kulikuwa moja nyeusi, moja nyeupe. Gari hizo zikiwa zimeandikwa Kajala. Sasa kama unavyoona picha inaweza kukuwekea gari ambayo umeweza kuenda nayo kama mtoko kuweza kukulia bata na Kajala imeandikwa Kajala 1. Hiyo ni moja ya gari ambayo Kajala ameweza kupewa kama zawadi na Harmonize, ambapo gari ile ya pili imeandikwa Kajala 2. Sasa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana bata ama starehe pale kwa mtu ambaye amekuwa hasa pale ambapo amekuwa akienda na mtu ambaye anampenda, especially for this time ambapo penzi lake limeweza kurudi upya na Kajala. Ameonyesha kwamba ameweza kula bata tena kama ilivyokuwa kawaida yake hapo zamani, kipindi ambapo basi alikuwa akitoka na Kajala, ilikuwa ni mwendo wa kula bata mwanzo mwisho. Sasa hii watu wanaizungumzia kama ni namna moja ama nyingine kwamba Harmonize furaha yake imeweza kurudi, ambapo alikuwa akililia kwa muda mrefu sana akitamani penzi lake na Kajala siku moja liweze kurudi, na hatimaye sasa hivi ameweza kukamilisha, yeye na Kajala wamesharudi upya. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, niambie na mtazamo gani. Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.